Warumi sura ya kwanza mstari wa 16. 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 Warumi 1:16. Warumi 1:16. Warumi 1:16.
Warumi 1:16.
Yes, nimesema tufungue hapo Warumi 1:16. Warumi 1:16. Warumi 1:16. Warumi 1:16. Sasa ukiwa umefungua Warumi sura ya kwanza mstari wa 16, nilisema somo letu linaitwaje? Naam. Yes, haki yangu katika wokovu. Haki yangu katika wokovu. Sema tena, haki yangu katika wokovu. Rudia tena, haki yangu katika wokovu. Sasa ukiwa nakumbuka, tunaendelea na somo hilo, nataka ujue una haki gani mara baada ya kuwa katika wokovu, mara baada ya kuokolewa. Ni haki zipi ulizo nazo, au na haki gani hasa baada ya kuokolewa? Sasa mkiwa mmefungua Warumi sura ya kwanza mstari wa 16 inayosema, maana sionei haya Injili, kwa kuwa ni uweza wa Mungu uletao wokovu, kwa Myahudi kwanza na kwa Myunani pia. Kwa maana sionei haya Injili, kwa kuwa ni uweza wa Mungu au ni nguvu za Mungu ziletazo wokovu. Nilikwambia katika mstari huo unatakiwa ushike jambo moja, ya kwamba wokovu umekuja kutokana na nguvu za Mungu. Sema nguvu za Mungu. Sema tena nguvu za Mungu. Kwa hiyo pasipo nguvu za Mungu hapana nini? Hapana wokovu. Kwa hiyo tumeokolewa kwa nguvu za Mungu. Nguvu za Mungu zimetumika kuleta wokovu kwenye maisha yako. Haleluya. Anasema sionei haya Injili kwa kuwa ni uweza au nguvu. Kiingereza amesema power. Injili ni uweza wa Mungu uletao wokovu. Kwa hiyo nataka ujue wokovu ulio nao umeletwa, unao kwa sababu iko nguvu iliyotumika kuleta nini? Wokovu. Yaani usichukulie wokovu ulio nao lele mama. Nataka ulielewe hili kwa makini na kwa kina kabisa, ya kwamba kama ninamwamini Yesu ni kwa sababu iko nguvu iliyotumika mimi kuamini. Kama mimi ni Mkristo kweli, basi ni Mkristo kwa nguvu fulani. Iko nguvu nyuma ya nini? Ya Ukristo wangu. Sema iko nguvu nyuma ya Ukristo wangu. Sema tena iko nguvu nyuma ya imani yangu. Yes. Kwa hiyo hauko hapa kwa mizaa, hauko hapa kwa mchezo, uko hapa kwa sababu iko nguvu nyuma ya uwepo wako hapa. Ipo nguvu nyuma ya kuamini kwako hapa. Haleluya. Na hiyo unapaswa kuweza kuitambua, na iwe katika ufahamu wako, iwe katika dhamiri yako, iwe katika ujuzi wako wa kila wakati, wa kila siku, kwa sababu hiyo ndiyo inayokuwezesha kuendelea kuwepo leo, kesho na kesho kutwa na hata milele. Bwana Yesu atusaidie sana, kwa sababu pasipo hiyo utaangamia. Pasipo hiyo utafanya nini? Utaangamia. Kwa hiyo ni lazima utambue ya kwamba anaposema sionei haya Injili, kwa maana ya kwamba Injili ipewe heshima yake, kwa maana katika hiyo iko nguvu.
Uko uweza ambao umeleta wokovu kwako, na hiyo nguvu iliyoleta wokovu ndio inayokustahimilisha hata sasa, ndiyo inayokufanya kuwa hivyo ulivyo, ndiyo inayotupa jeuri ya kila kitu. Kwa hiyo katika wokovu tunayo nguvu. Sema, ninayo nguvu katika wokovu huu nilio nao.
Katika wokovu huu nilio nao, ninayo nguvu katika wokovu huu nilio nao, na nguvu hiyo ni haki yangu, na kwa haki hiyo naweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu.
Ninayo nguvu katika wokovu huu nilio nao, na nguvu hiyo ni haki yangu, na kwa haki hiyo nayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Haleluya!
Amen.
Yes, nataka uelewe hilo kitu sasa. Ili uweze kuielewa vizuri haki yako katika wokovu, lazima hiki kipengele cha hii nguvu kikae sawasawa kwenye ufahamu wako, kikae sawasawa kwenye akili yako na utashi wako. Ni jambo la msingi. Okay, nimekwambia ufungue Warumi 1:16, si ndipo ulipo eh?
Ndiyo.
Sasa wakati ukiwa katika Warumi 1:16, ngoja nikusomee maandiko fulani. Nitaanza na Waefeso sura ya 2, nitasoma mistari kadhaa ya kuanzia mstari wa kwanza. Kuna mambo nataka uyasikie hapa. Kuna mambo nataka uyasikie hapa katika Waefeso sura ya 2. Nitaanza na ule mstari wa kwanza. Maandiko yanasema, nanyi mlikuwa wafu kwa sababu ya makosa na dhambi zenu. Mtume Paulo analiambia kanisa la Efeso kwamba kabla ya kuamini, kabla ya kumjua Yesu na kabla ya kuingia ndani ya ufalme wa Mungu, maandiko yanasema tulikuwa wafu kwa sababu ya makosa na dhambi. Kwa hiyo yeyote asiyemjua Yesu ni mfu kwa sababu ya makosa na nini? Na dhambi. Bwana Yesu atusaidie sana. Haijalishi unamuona anatembea, na hapa ndipo unatakiwa uelewe, uanze kujua siri ya hii nguvu iletayo wokovu, kwamba kuna watu wanaitwa wafu lakini wanatembea. Maana yake ni kwamba iko nguvu fulani katika kutembea kwao. Wanapotembea na kuishi pamoja na kufa kwao, wanatembea katika nguvu gani? Wanaishi katika nguvu gani? Sio, unanielewa sasa? Maana hata wewe baada ya kuokoka unatembea kama wao, unaishi kama wao, kwa maana ya kwamba vile wanavyoonekana watatembea kama watu hivi barabarani, na wao watatembea vivyo hivyo, si ndio? Watakula chakula kama watu kawaida, na wewe utakula vivyo hivyo. Okay, kuna nini nyuma yao na wewe kuna nini nyuma yako? Kwa sababu mko katika nguvu mbili tofauti. Okay, sikiliza kilichoko nyuma ya walio wafu. Nanyi mlikuwa wafu kwa sababu ya makosa na dhambi zenu ambazo mliziendea zamani kwa kufuata kawaida ya ulimwengu huu. Unasikia? Kwa kufuata kawaida ya nini? Ya ulimwengu huu. Kwa hiyo kawaida ya ulimwengu huu, wafu wanaenenda na kutembea katika kifo kwa sababu ya makosa na dhambi. Anasema na kwa kumfuata mfalme wa uwezo wa anga. Sema mfalme wa uwezo wa anga.
Mfalme wa uwezo wa anga.
Anasema mliziendea zamani, ambazo mliziendea zamani kwa kufuata kawaida ya ulimwengu huu na kwa kumfuata mfalme wa uwezo wa anga, roho yule atendaye kazi sasa katika wana wa kuasi. Sikiliza, Ibilisi hapa ameitwa mfalme wa uwezo au mfalme wa nguvu za anga. Umesikia kitu? Kwa kumfuata mfalme wa uweza wa anga, na anasema ndiyo roho yule atendaye kazi sasa katika wana wa kuasi, ambao ni wepi? Ni wale ambao ni wafu, walio katika makosa na nini? Na dhambi. Sikiliza, aliyeko ndani ya Yesu hayuko katika makosa na dhambi. Huyo anaishi ndani ya Yesu, anatembea ndani ya Yesu, anakula ndani ya Yesu, anakunywa ndani ya Yesu, anavaa ndani ya Yesu. Tunaelewana sawa sawa? Okay, alafu kuna wale ambao wanamfuata mfalme wa uweza. Lile neno uweza unaweza ukaweka neno nguvu. Sasa nataka uelewe, maandiko yanasema kwa kumfuata mfalme haina maana ya kwamba wanamfuata kwa hiari yao. Sijui kama unanielewa sasa. Okay. Anasema mlikuwa wafu. Kumbuka hao ni wafu. Na kama ni wafu, kwa lugha nyingine, ngoja nikueleze, waliokufa.
Kama kuna mtu ambaye amewafanya kuwa katika hali hiyo, maana yake huyo aliyewafanya kuwa katika hali hiyo ndiye anayewaongoza, ndiye aliye na mamlaka ya kujua waenende vipi, watembee wapi, waende wapi, wafanye nini, wale nini, wanywe nini. Unanielewa? Halo? Ngoja nikwambie kitu. Tuchukulie mfano jambo hili ambalo liko katika jamii, japo watu hawapendi kulizungumza sana. Tunajua kabisa ya kwamba kuna watu ambao wamekufa katika jamii zetu, lakini hawakufa, si ndio? Wamechukuliwa katika namna za ajabu na wachawi, si ndio? Na hao wamefugwa katika miji na mashamba na maduka ya watu, si ndio? Ambao wanaitwa kwa jina gani? Misukule, si ndio? Okay, sasa huyo msukule amekufa na amekufa chini ya uweza wa mtu fulani. Tunaelewana sawa sawa? Sasa kama amekufa chini ya uwezo wa mtu fulani, maana yake nini? Maana yake ni kwamba yule aliyemweka katika hali ile ndiye nani? Ndiye bwana wake, ndiye kiongozi wake, ndiye aliye na mamlaka, ndiye anayeamua leo ale nini, anywe nini, ndiye anayeamua leo afanye nini, ndiye anayeamua leo huyu ataenda wapi ama atatoka wapi kwenda wapi. Tunaelewana sawa sawa? Kwa sababu huyo ni mfu wake. Bwana Yesu atusaidie sana. Sasa maandiko yanaposema ya kwamba tulikuwa tumekufa kwa sababu ya makosa na dhambi, na kwa kufuata kawaida ya ulimwengu huu na kwa kumfuata mfalme wa uweza wa anga, maana yake ni kwamba tulikuwa misukule ya Ibilisi. Unanielewa? Tulikuwa misukule ya Ibilisi. Maana yake kule anakotaka twende ndiko tunakofanya nini? Ndiko tunakoenda. Na ndio maana tunaitwa tulikuwa watumwa wa nini? Wa dhambi. Hatukuwa na uhuru wa maisha yetu, hatukuwa na uhuru wa maamuzi. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo tulikuwa misukule ya Ibilisi. Anachotaka tufanye ndicho tutafanya siku hiyo. Anavyotaka tuishi ndivyo tutaishi siku hiyo. Anavyotaka tuenende ndivyo tutaenenda wakati huo. Unanielewa sawa sawa? Na kwa sababu hiyo tulikuwa wafu kwa sababu ya makosa na dhambi. Kwa hiyo tulikuwa tuko chini ya utawala wa huyo ameitwa mfalme wa uweza, mfalme wa uweza wa anga, maana yake mfalme wa nguvu za anga, ndivyo alivyoitwa Shetani. Anasema na huyo ndiyo roho, hajasema mtu, amesema ndiye roho, amesema roho yule atendaye kazi sasa. Kwa maana ya kwamba huyo mfalme wa uweza wa anga, huyo mfalme wa nguvu za anga ni roho na inatenda kazi hata sasa ndani ya hao wana wa kuasi, yani hao waliofanya nini? Waliokufa. Kwa maana ya kwamba ndiyo nguvu inayowaendesha, ndiyo nguvu inayowapelekesha, ndiyo nguvu iliyobeba hatima ya nini? Ya maisha yao. Unanielewa sasa? Kwa hiyo hakuna jinsi unaweza ukatolewa kwenye nguvu hii pasipo nguvu nyingine kutumika. Ndio kitu kile ambacho Paulo anakiongea katika Warumi sura ya kwanza mstari wa 16. Anasema kwa maana sienei haya Injili, kwa kuwa ni uweza, ni nguvu za Mungu ziletazo wokovu. Wokovu gani? Tumeokolewa kutoka kule tulikokuwa tukiishi kama misukule ya Ibilisi, na tukaletwa sasa tuishi kama watu ambao ni milki ya nani? Milki ya Mungu. Bwana Yesu atusaidie sana. Ni uweza wa Mungu uletao wokovu kwa kila aaminie, kwa Myahudi kwanza na kwa Myunani pia. Kwa hiyo tumeokolewa kutoka kwenye nguvu moja kwa kutumia nguvu fulani, hiyo ndiyo iliyotuleta. Sasa kama tumeokolewa kwa nguvu kutoka chini ya nguvu, kumbuka Ibilisi ameitwa mfalme mwenye uweza, mwenye nguvu za anga. Kwa hiyo kama hakuna nguvu, hakuna jinsi unaweza ukakaa nje ya nguvu hiyo. Halo? Huyo mpaka anaitwa mfalme wa uweza wa anga ndiye ambaye wachawi wote wanamtumikia, ndiye ambaye wawanga wote wanamtumikia. Si unanielewa sawa? Hizo nguvu zote ni za kwake. Sasa hakuna jinsi unaweza ukawa huru mbali na nguvu za namna hiyo kama hakuna nguvu katika nini? Katika maisha yako. Na ndio maana hata wokovu wako unategemea nini? Unategemea nini? Unategemea nguvu. Bwana Yesu atusaidie sana. Hata wokovu ulio nao unategemea nguvu. Kwa hiyo ni lazima ujue Unatembea na kuishi chini ya nguvu gani? Ili uweze kuijua haki yako katika wokovu, lazima ujue na nguvu iliyoko nyuma ya nini? Nyuma ya haki ulionayo. Tunaelewana sasa wenyewe wana wa Mungu? Okay. Na ndio maana ni hatari sana katika dunia hii kuishi kama zuzu. Unajua kuna Wakristo wanaishi kama zuzu. Yaani hawajui wako kanisani wanafanya nini, hawajui hata huyo Yesu anayetaja jina lake kila siku ni nani na ana nini. Yaani wao wapo tu kwa sababu labda wamezaliwa humo au walijikuta wanaenda humo, wapo tu hawaelewi. Na hao ndio ambao wanapelekea Ukristo kuonekana hauna nini? Hauna nguvu. Kwa sababu hata hawajui nguvu iliyoko nyuma ya wao kuwa nani? Kuwa Wakristo. Hao ndio watakaochezewa usiku na mchana. Hao ndio watakaorogwa. Hao ndio watakaowangiwa. Hao ndio ambao nyota zao pamoja na kuwa wako kanisani zitachukuliwa na kutenda kazi kwa watu wengine. Sijui kama unanipata sasa. Kwa hiyo unapokuwa Mkristo, unapokuwa katika ufalme huu, lazima ujue uko chini ya nguvu gani na ile nguvu imefanya nini kwenye maisha yako. Maandiko yamesema kwa kuwa ni uweza wa Mungu uletao wokovu. Ni nguvu za Mungu zinazoleta wokovu. Kwa hiyo iko nguvu ya Mungu katika maisha yako iliyoleta wokovu. Na ninapozungumza habari ya wokovu, ni zaidi ya kuepuka jehanamu. Halo? Kwa sababu jehanamu tunaiepuka kwa sababu tayari adhabu ya sisi kwenda jehanamu imekwisha kulipwa. Mauti ya Kristo ilikuwa ni malipo ya ile adhabu. Kwa hiyo hatuna tena hukumu ya adhabu juu yetu. Kwa hiyo kwa habari ya kwenda kwenye moto, hiyo sio issue tena kwa sisi tulioamini. Lakini kwa habari ya jinsi gani tunaishi hapa duniani baada ya wokovu, maana yake ni lazima tuishi kwa kumaintain, kwa kushika, kwa kudumisha, kwa kujenga na kuimarika katika ile nguvu ambayo ilituweka huru mbali na ile nguvu nyingine. Sijui kama kuna mtu amenielewa. Kwa hiyo lazima uishi kwa kutambua ya kwamba iko nguvu juu ya maisha yako, na isipokuwepo hiyo utaharibiwa. Yule mfalme wa uweza, mfalme wa nguvu za anga, anayetenda kazi sasa ndani ya hao wana wa kuasi, atakuharibu. Na ana mawakala wake. Ana nini? Ana mawakala wake na mnawajua. Ndio hao wanaotesa watu kila siku. Ndio hao wanaiba nyota za watu, wanaiba baraka za watu, wanaharibu miji ya watu, wanaharibu vizazi vya watu, wanachezea mali za watu, utajiri wa watu, kila kitu. Okay, sikiliza. Sikiliza anachokisema hapa katika Waefeso. Anasema kwa kufuata kawaida ya ulimwengu huu na kwa kumfuata mfalme wa uwezo wa anga, roho yule atendaye kazi sasa katika wana za kuasi. Wa kuasi, anasema ambao zamani sisi sote nasi tulienenda kati yao katika tamaa za miili yetu, tulipoyatimiza mapenzi ya mwili na ya nia, tukawa kwa tabia watoto wa hasira kama na hao wengine. Anasema mstari wa 4, lakini Mungu kwa kuwa ni mwingi wa rehema, kwa mapenzi yake makuu aliyotupenda, hata wakati ule tulipokuwa wafu kwa sababu ya makosa yetu, alituhuisha, alitufanya kuwa hai. Ile neno kuhuisha maana yake ni kufanya kilichokufa kuwa nini? Kuwa hai. Alituhuisha pamoja na Kristo, yaani tumeokolewa kwa neema. Akatufufua pamoja naye, akatuketisha pamoja naye katika ulimwengu wa roho katika Kristo Yesu. Kwa hiyo kumbe mambo yote haya yanaendelea katika nini? Katika ulimwengu wa nini? Na ndio maana hata huyo mfalme wa uweza wa anga anaitwa nani? Anaitwa roho atendaye kazi ndani ya wana wa nini? Wa kuasi. Kwa sababu mambo yote haya yanaendelea katika ulimwengu wa nini? Wa roho. Maana yake ulimwengu usioonekana kwa macho ya nini? Ya damu na nyama. Tunaelewana sasa? Kwa hiyo upo, ni halisi, lakini kwa macho haya ya damu na nyama hauwezi ukauona. Na wala huwezi ukategemea macho haya ya damu na nyama kuona ulimwengu wa roho. Lakini upo, kwa sababu hata operation ya wokovu wako, ya kuokolewa kwako kwa neema, imefanyika katika ulimwengu wa nini?
Ulimwengu wa roho. Kwa hiyo hatua yako namba moja ya kwanza ni kubeba ufahamu na ujuzi, kubeba utambuzi ya kwamba katika wewe kuna ulimwengu mwingine usiofanya nini? Usioonekana. Sema, katika mimi uko ulimwengu mwingine usioonekana. Hata wokovu wangu ni katika ulimwengu huo, hata uhai nilio nao ni katika ulimwengu huo. Si kama unanielewa? Tunaposema ninao uzima wa milele, unaelewa maana yake? Sikiliza, inakwenda zaidi ya maisha haya uliyo nayo hapa katika dunia. Na ndio maana Mtume Paulo anapozungumza juu ya habari ya hao walioamini katika Kristo wanapokufa, hasemi wamekufa, anasema wamefanya nini? Wamelala. Kwa nini? Kwa maana ya kwamba wametoka tu kwenye maisha haya ya ulimwengu unaoonekana kwa macho na kuingia katika ule usiofanya nini? Usioonekana kwa macho, ambao ndio halisi zaidi kuliko unaofanya nini? Unaonekana. Kwa sababu hata wokovu wako huko wa mahali hapo, hata nguvu hizo ambazo ndizo zilizokuokoa na ndizo ambazo zinakusustain hata sasa ziko katika ulimwengu gani? Katika ulimwengu huo. Kwa hiyo utatambua ya kwamba ulimwengu huu unaoonekana kwa macho ni mdogo sana ukilinganisha na usiofanya nini? Na usioonekana. Kwa maana ya kwamba usioonekana ni mkuu kuliko nini? Kuliko unaoonekana. Na licha ya hivyo, huo usioonekana ndio wenye uwezo wa kuongoza unaofanya nini? Unaonekana. Ndio maana wachawi wanachezea watu sana, kwa sababu wanafanya kazi, wanaoperate, wanatenda kazi kutokea kwenye ulimwengu wenye nguvu zaidi kuliko huu uliopo wewe. Haleluya, haleluya. Sasa sikiliza, maandiko yanasema kwamba Baba alituokoa akatufufua pamoja na Kristo, kisha akatuketisha pamoja na huyo Kristo mkono wake wa kuume katika ulimwengu wa nini? Wa roho. Kwa hiyo katika ulimwengu wa roho sisi tumeokolewa na tumeketishwa katika enzi, mkono wa kuume wa Mungu pamoja na Kristo katika ulimwengu wa nini? Ulimwengu wa roho. Kwa hiyo lazima ujue, ili uweze kumaintain haki yako ya wokovu, ni lazima ujue ya kwamba mimi hata kama katika dunia hii nina maonekano huu wa kawaida, lakini mimi si wa kawaida. Mimi nimeketi mkono wa kuume wa Mungu, manake mkono wa uweza, mkono wa ushindi, mkono wa amani, mkono wa baraka, mkono ambao hakuna kingine kinachoweza kuinuka juu yake. Sijui kama unanielewa sasa. Okay, sikiliza vizuri. Na huo ndio uliotumika kuleta wokovu. Pale anasema ni uweza wa Mungu uletao nini? Wokovu. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo ni lazima mambo haya, okay, naomba unisikilize na hii itakusaidia sana. Usiishi kama mpumbavu na kama mjinga. Ishi kwa kutambua ya kwamba yote unayoyaona yanaonekana yanaongozwa na visivyofanya nini. Okay, nimekuwa nikikusomea maandiko haya sana katika Waebrania sura ya 11 mstari wa 3. Anasema maana vyote vinavyoonekana havikutokana na vitu vilivyo dhahiri. Maana yake vimetokana na vitu visivyokuwa dhahiri. Maana yake vinavyoonekana vyote vimezalishwa kutoka kwenye vitu visivyoonekana. Kwa hiyo kile kilichozaa hiki kinachoonekana, maana yake ni kwamba hicho kina nguvu kuliko kinachofanya nini? Kinachoonekana. Na ndio maana lazima ujitafute wewe asiyefanya nini?
Asionekana.
Ya kama kuna wewe unayeonekana, maana yake kuna wewe asiyefanya nini?
Asionekana.
Si kama unanielewa sasa? Kwa hiyo hutakiwi kuishi kwa maisha ya wewe unayeonekana, unatakiwa uishi kwa maisha ya wewe asiyefanya nini?
Asionekana.
Asiyeonekana. Hapo ndipo utakuwa na jeuri katika maisha haya ya wewe unayefanya nini? Unayeonekana. Hapo ndipo wachawi wakikutafuta watakukosa, kwa sababu wamezoea kuwaonea wanaoonekana. Si unanielewa sasa? Lakini hawawezi hawa wasiofanya nini?
Wasionekana.
Wasioonekana.
Amen. Amen.
Bwana Yesu atusaidie sana. Sionei haya Injili, kwa kuwa ni uweza wa Mungu uletao nini?
Wokovu.
Uletao wokovu. Lakini ili uweze kuishi sawa sawa na kuielewa haki yako katika wokovu ni vyema, lazima uelewe wokovu wako umetoka wapi, umetokana na nini, umetengenezwaje, umeanzia wapi na unakwenda wapi. Moja, shika yote haya ni katika nini? Ulimwengu wa roho. Sema ulimwengu wa roho.
Ulimwengu wa
Rudia tena, ni katika ulimwengu wa roho.
Ni katika ulimwengu wa roho.
Na ndio maana huwa mnasikia tunaongea lugha hizi wa Kristo, tunasema niko ndani ya Yesu, alafu naniona niko hapa. Sio, unanielewa? Nikisema niko ndani ya Yesu, tayari hapo nimeongea lugha ya kiroho katika nini? Katika mwili. Sio, unanielewa sasa?
Naishi ndani ya Yesu, natembea ndani ya Yesu, naenenda ndani ya Yesu. Maandiko yanasema ambapo zamani sisi sote tulienenda katika huyo. Unanielewa? Anasema hao ambao hawajaokoka, anasema wanaenenda chini ya miongozo, chini ya ufalme wa huyo roho anayetenda kazi ndani ya wana wa kuasi. Halo? Vivyo hivyo na sisi, japo tunaonekana tunatembea na tunaenenda, lakini yuko roho ambaye ndiye nguvu hiyo ambaye imeleta wokovu. Oh. Haleluya.
Amen.
Ijue haki yako katika nini? Wokovu. Na hakuna jinsi unaweza ukaijua na kuitumia vizuri haki yako, lazima uyaelewe mambo haya. Ukristo sio kuja kanisani na kutoka kanisani. Ukristo ni kuelewa wewe kuwa Mkristo maana yake nini? Ukristo wako unaanzia wapi? Umetokea wapi? Unaelekea wapi? Unaishia wapi? Haleluya.
Amen.
Unasikia? Wamemfunga tumbo lake asizae. Wamefanya hivi, huyo amerogwa, huyo. Okay, haya yote yanafanyikaje? Mbona kama ni tumbo analo, kama tunaliona tu anatembea nalo kila siku. Lakini kumbe unatembea alafu tumbo lako halipo ndani yako. Kuna mtu amelishikilia mahali. Sio, unanielewa sasa? Unatembea kumbe bahati yako haiko pamoja na wewe. Kuna mtu ameshikilia mahali kwa sababu anajua kumanipulate ulimwengu wa roho. Anajua jinsi gani katika ulimwengu wa roho haya mambo yote yanawezekana. Katika ulimwengu usioonekana haya mambo huwa kuna jinsi yanashughulikiwa. Kwa hiyo anaingia huko, na ndio maana ni lazima na wewe sasa ujue ya kwamba zaidi ya ulimwengu huu unaoonekana kuna visivyoonekana, na uyaelewe maisha ya ulimwengu huo usiofanya nini? Usioonekana. Hapo ndipo utaweza kuijua haki yako katika wokovu ilivyo kubwa. Bwana Yesu atusaidie sana.
Amina.
Hallelujah.
Amina.
Sasa ngoja nikuoneshe kitu kingine. Ukisoma katika ile Wakolosai 1, hebu mtu mmoja fungua ile waraka wa Mtume Paulo kwa Kolosai, kanisa la Kolosai. Fungua pale Kolosai 1. Wakolosai 1, soma mstari wa 13. Wakolosai 1 mstari wa 13.
Wanasema hivi. Naye alituokoa katika nguvu za giza.
Wow, sikiliza hiyo. Anasema naye alituokoa katika nguvu za nini?
Za giza.
Kwa hiyo maana yake tulikuwa tumekaa chini ya nguvu za nini?
Za giza.
Sio, unanielewa sasa? Yaani kama vile misukule ilivyo leo iko hapo, na hivyo ndivyo tulivyokuwa. Anasema naye alituokoa katika nguvu za giza. Aha.
Akatuhamisha na kutuingiza.
Sikiliza, akatuhamisha na kutuingiza. Unaisikia hiyo?
Ufalme wa mwana.
Katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Sasa nataka uelewe, unaweza ukajiuliza, mchungaji, haya mambo yanakuwaje? Sikiliza, haya mambo yote yanafanyika katika ulimwengu wa nini? Ambao ndio ulimwengu nimekuambia ni ulimwengu nini? Halisi kuliko huu unao uona. Tunaelewana sasa? Nasema sema ulimwengu wa roho ndio halisi kuliko huu ninaouona.
Ninaouona.
Okay, lengo langu la kukuambia hivi ni nini? Lengo langu ninataka kuanzia jioni ya leo uhamishe ufahamu wako na akili zako zihame kutegemea vinavyoonekana na kutegemea visivyofanya nini? Visivyoonekana. Shida kubwa ya Ukristo, na ndio maana umebaki Ukristo umebaki tu kuwa dini. Unajua, ukiufanya Ukristo kuwa dini, maana yake kazi moja kubwa ya dini ni kuwafanya watu kubaki watu wa kawaida. Yaani dini ni yani, inafanya Wakristo kuishi kama wanasiasa. Yaani tunakuwa ni watu wa perehe nyingi sana, maneno mengi sana. Kila mmoja anajihisi anamjua Mungu vizuri, kila mmoja anahisi yeye ndio yuko sahihi, kila mmoja anahisi yeye imani yake ndio iko sawasawa kuliko ya mwingine. Na kwa sababu hiyo kazi inabaki tu ni matusi juu ya imani, dini hii na dini hii, hawa wanawatazama vipi hawa, hawa wanawaonaje hawa. Okay, sasa haya yanatusaidia nini?
Bwana Yesu atusaidie sana. Yanatusaidia nini?
Hamna.
Hayana kazi hayo, hayana faida wala manufaa yoyote kwa hao waliowarithi wokovu.
Ndio. Ndio.
Sikia nikueleze kitu. Kama vile ambavyo kuna mapepo kila kona yanatenda kazi kuhakikisha wale wote walioko chini ya mfalme wa uweza wa anga, roho yule atendaye kazi ndani ya wana wa kuasi, wanaishi na kuhakikisha wanatembea katika mifumo ya yule mfalme wa uwezo wa anga. Ndivyo ambavyo walivyo malaika kila kona, kila mahali, malaika wa Bwana kila kona na kila mahali kwa ajili yako, kuhakikisha ya kwamba unaishi sawasawa na vile ilivyokupasa kuwa katika ufalme huu ambao ulihamishwa na kuingizwa. Wakolosai anasema naye alituokoa katika nguvu za giza, akatuhamisha na kutuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Sasa katika ufalme huu nako wako malaika maelfu na maelfu wanaotenda kazi kwa ajili yako. Lakini shida ni moja, ni nani anayejua? Ni nani anafahamu ya kwamba wako malaika kwa ajili yake? Je, anajua wako katika makundi makundi kwa ajili ya nini na nini? Ngoja nikueleze. Siku Yesu alipokamatwa anakwenda kusulubiwa, katika ile tafrani, maandiko yanasema mmoja wa wanafunzi wa Yesu, mnamjua alikuwa nani? Petro. Katika ile purukushani na wale askari wa Kirumi, Petro alichomoa panga akaanza kufanya mashambulizi kupambana na askari wa Rumi. Maandiko yanasema katika kumkosa mmoja wa askari, Petro akaondoka na nini? Na sikio la mmoja wa wale askari. Sikiliza, Yesu akagundua ya kwamba Petro hajui siri, hajui ya kwamba kinachofanyika sasa, anachokiona kinafanyika sasa katika mwili hakikuanza katika mwili. Hiki kinachofanyika sasa katika mwili kimeanza katika nini? Katika ulimwengu wa roho, na kina kusudi linatakiwa kutimia katika nini? Katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo Yesu anarekebisha makosa ya Petro. Ndio maana haraka Yesu akaokota lile sikio akalibandika tena kwa nani? Kwa yule askari. Sasa mnapoyasoma haya kama masimulizi tu na maelezo ya kawaida, unaweza ukahisi ni hekaya na bunuwasi. Okay, sikiliza, hilo ni sikio halisi la mwanadamu kama wewe lililodondoka chini, na Yesu akaogota akarudisha. Kwa maana ya kwamba ninaijua nature ya vita hii. Hiki unachokiona hapa Petro, hii sio issue, yani hiki unachokiona ni replay, lakini uhalisia huko katika ulimwengu usiofanya nini? Usioonekana. Na haya yaliyo katika ulimwengu usioonekana ni lazima yatimie. Na ndio maana Yesu akamwambia Petro, sikiliza, kama ningelikuwa ninataka vita, wewe usingekuwa mmoja wa askari wangu. Je, unanielewa? Anasema maana ningelimwomba Baba naye angelishusha nini? Majeshi ya malaika, sio wanadamu. Yesu anamwambia Petro, sikiliza, hii issue hatuimalizi katika panga hizi ulizoshika mwilini. No, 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 no. Unaposhika panga mwilini halafu hauna backup, hauna wasaidizi katika ulimwengu usioonekana, umeisha. Sio, unanielewa sasa? Okay, hata ukishika upanga katika mwili namna hii, lazima uhakikishe huo upanga wako kuna nguvu, kuna uwezo ambao katika ulimwengu usioonekana unaongoza upanga wako uchezeje, uyumbeje na upige wapi. Sijui kama unanielewa. Nyie mnafikiria ilikuwa ni kitu cha kawaida kwa Daudi kuweza kumuua Goliati kwa jiwe? Jiwe lililopenya mpaka kwenda kupiga paji la uso la Goliati, askari ambaye ana kila aina ya ngao na kinga za kijeshi. Unanielewa sawa? Maana yake ni lazima katika ulimwengu usioonekana palikuwa na majeshi upande wa Daudi. Watu wanamuona ni Daudi mmoja aliyesimama na anazungusha kombeo na kuachilia jiwe na kuhakikishia katika ulimwengu usioonekana kuna majeshi ya malaika wanaofanya ile kazi. Lakini anayeonekana hasa hiyo ni nani? Ni Daudi. Sijui kama unanielewa sasa. Yesu akatoa siri hiyo, akamwambia Petro, sikiliza, kama ningelikuwa ninataka vita, ningelimuomba Baba naye angejusha majeshi 12 legions, makundi 12 ya majeshi, kila kundi moja lilikuwa na askari zaidi ya 8,000, yangelishuka Hao wangelikuwa ni malaika. Sasa mahali ambapo malaika makundi 12 ya majeshi yenye zaidi ya askari 8,000 kila kundi moja wameshuka, pangelikuwa na vita gani? Nani angesalia hapo?
Hakuna.
Oh, sijui kama unanielewa. Haleluya.
Amen.
Unajua malaika mmoja ana uwezo wa kuua askari wangapi? Bwana Yesu asaidie sana. Just one angel, malaika mmoja. Okay, nitakufundisha hiyo ni kitu nyingine, ila nilitaka uweze kufahamu ya kwamba yote unayoyaona yanaendelea katika ulimwengu wa mwili, hasa wewe uliyeokoka, wewe uliye mrithi wa wokovu, wewe ambaye tayari uko katika Kristo Yesu. Acha kuishi kama maamuma, acha kuishi kama mtu asiyekuwa na ufahamu. Hebu elewa ulipokuja katika Ukristo ulikuja eneo gani? Maandiko yanakuambia ya kwamba tumeokolewa, alituokoa katika nguvu za giza. Maana yake tuliondolewa katika nguvu fulani tukaingizwa katika nguvu nyingine na nguvu nyingine. Yaani iko nguvu iliyotumika sisi kuokolewa, na hiyo hiyo nguvu ndiyo inayotumika sisi kuendelea kuishi. Sijui kama unanielewa sasa. Sasa sikiliza, inaweza isikusaidie sana kama hauko aware, kama haujui. Lazima ujue. Halo? Lazima ujue ya kwamba nyuma ya maisha yangu iko nguvu kusikoonekana inayoshindana na hivyo visivyoonekana. Haleluya, haleluya. Yako majeshi, wako maelfu elfu. Okay, hebu ngoja nikuoneshe kitu. Waibrania sura ya pili. Fungua pale pastor, fungua Waibrania sura ya pili. Waibrania
Yes.
ile sura ya pili.
Mstari wangapi baba?
Waibrania, dakika chache hapa, subiri. Ngoja nikuoneshe kitu. Waibrania ile sura ya pili, tukasome ule mstari nadhani kuanzia wa 14, lakini nadhani ili tusaidie vizuri lazima tuanzie juu kidogo. Ni sura ya kwanza tafadhali, ni sura ya kwanza. Ni sura ya kwanza. Ni sura ya kwanza, tuanzie ule mstari wa 13. Waibrania sura ya kwanza, tuanzie ule mstari wa 13.
Okay, ninasema Biblia inasema, je, yuko malaika aliyemwambia wakati wowote, uketi mkono wangu wa kuume,
Je, yuko malaika aliyemwambia wakati wowote uketi mkono wangu wa kuume,
hata nitakapoweka adui zako Chini ya nyayo zako?
Hata nitakapoweka adui zako chini ya nyayo zako. Hapa Paulo kuna hoja yuko anaijenga kwa habari ya kuonesha jinsi gani ambavyo Kristo ameinuliwa. Huyu aliyefanyika mwanadamu, aliyefanyika mtu, ameinuliwa na ana utukufu mwingi sana kupita malaika. Anakuonesha jinsi alivyo bora kupita malaika. Lakini sio hivyo, katika sura hiyo anakuonesha jinsi ambavyo Mungu amemthamini mwanadamu. Yaani kitendo cha Mungu kuja katika mwili, maana yake ni kwamba amemweka mwanadamu katika laini moja na ya kwake. Ndio maana unaposoma pale juu ameongea habari za punde tu kupita malaika. Sijui kama unanielewa? Punde tu kupita malaika. Maana yake position ya mwanadamu mbele za Mungu ni kuu kuliko hata position ambayo malaika wanayo. Kwa nini? Kwa sababu Mungu huyo alichagua kuwa mtu kama sisi. Okay, na licha hivyo, hata tokea asili ya uumbaji, mwanadamu hajaumbwa kwa mfano wa malaika. Mwanadamu ameumbwa kwa mfano wa nani? Kwa mfano wa Mungu. Na wala hakuna malaika aliyeumbwa kwa mfano wa nani? Kwa mfano wa Mungu. Bwana Yesu asaidie sana.
Amina.
Sasa anajaribu kukuonesha thamani ya mwanadamu. Na huyo mwanadamu anayefanyika, anayesemwa hapo ni Yesu, lakini huyo Yesu ndiye mzaliwa wa kwanza wa sisi sote tulio wapi? Tulio ndani yake. Kwa hiyo inaposomwa thamani ya Yesu katika Waebrania sura ya kwanza hapa, maana yake inasomwa thamani yako na nafasi yako. Ndio maana kule kwenye Waefeso ile sura ya pili amekueleza ya kwamba alituokoa na akatufufua pamoja naye na akatuketisha pamoja naye, kukuonesha mahali gani mwanadamu amewekwa. Bwana Yesu asaidie sana. Kwa hiyo kama Yesu alikuwa na uwezo wa kuwa na maelfu ya majeshi ya malaika, maana yake uwezo huo unao.
Amen.
Sijui kama unanielewa sasa. Uwezo huo unao na umewekwa chini ya mamlaka yako. Okay, sasa sikiliza. Hapa anasema Bwana hakuwahi kutoa ahadi ya kuwaweka adui za mtu chini ya miguu yao isipokuwa kwa mmoja tu, mwanadamu, Kristo Yesu. Na anasema kwa sababu huyo yuko hivyo. Okay. Sijui kama hata mnanielewa. Sijui kama kuna kitu utaelewa hapa. Nahisi nimekuja eneo gumu kidogo. Kuna jambo lingine nilitaka nikuoneshe. Kuna jambo lingine nilitaka nikuoneshe hapa hapa kwenye hii Waebrania. Okay. Hebu malizia kusoma hiyo afu tutaenda sura ya pili.
Okay, mstari wa 14 unasema, je, hao wote si roho watumikao wakitumwa kwa...
Aish. Yes. Soma kuanzia mstari wa 13.
Okay, inasema hivi, je, yuko malaika aliyemwambia wakati wowote,
Je, yuko malaika aliyemwambia wakati wote,
uketi mkono wangu wa kuume hata nitakapoweka adui zako
uketi mkono wangu wa kuume hata nitakapoweka adui zako chini ya nyayo zako?
chini ya nyayo zako?
Je, kuna malaika yeyote aliwahi kuambiwa hivyo? Jibu ni hapana.
14. Je, hao wote si roho watumikao?
Je, hao wote akina nani?
Malaika.
Malaika. Je, hao wote sio roho watumikao? Malaika wameitwa nini? Wameitwa roho zinazofanya nini? Zinazotumika. Je, hao wote sio roho watumikao?
Wakitumwa kwa hudumu wale watakao kuwahudumu kuwahudumu wale watakaorithi.
Wakitumwa kufanya nini? Wakitumwa kufanya nini? Kuwahudumu wale watakaourithi wokovu. Maana yake walio warithi wa wokovu, hao walio na wokovu sasa wanahudumiwa na nani? Na malaika. Anasema malaika hutumwa kwa ajili ya kuhudumia hao
Amen. Amen.
warithi wa wokovu. Wamewekwa chini ya huduma za malaika. Maana yake ni kwamba tuko pale kama wakuu na hao wameletwa kama watendaji kazi kwa ajili yetu. Sijui kama unanielewa sasa. Wako pale, na ndio maana kama iko vita, tunapoliitia jina wanashuka majeshi. Yesu akasema kama ningelitaka vita ningelimwomba Baba, naye angelishusha majeshi ya nini? Ya malaika, kwa sababu wako pale kwa ajili yake. Sijui kama unanielewa. Na ndivyo walivyo maelfu elfu kwa ajili yako pia. Lakini haya yote hayawezi kutenda kazi vyema kama wewe unayehusika hauna ufahamu huo, hauna ujuzi huo, hauna maarifa hiyo, haujui ni nini kinachotokea ukisema kwa jina la Yesu. Sawa, wangaji wamekuja kwako, hujui nini kinatokea. Ni majeshi ya malaika ndiyo yanaingia kazini. Sijui kama unanielewa.
Na malaika anaweza akachagua kuja kwa muonekano wowote. Anaweza akaja kama nini? Kama kichaka kinachowaka moto. Anaweza akaja kama simba anayeunguruma. Anaweza akaja kwa namna yoyote ile. Ndio maana waulizeni wachawi ambao huwa wanakimbia miji yenu, huwa wanasema wamekimbizwa na nini? Kila mtu atakwambia picha yake. Huyu yuko hivi, pale kwake ameweka kitu fulani. Ah, huyu nyumba yake huwaga iko hivi, mara inawaka moto. Wanakutaga majeshi na huwa yanaamua tu kwamba leo tunaingia kwa size gani. Lakini pia wanaangalia huyu aliyetuita, yani shauku ya moyo wake inataka tufanye nini?
Amen.
Si unanielewa? Kwa hiyo ukiwa unaomba kama vile unataka watu wafyekwe na panga, kitakachokuja hapo ni panga zinatembea. Yaani watu wanashangaa wanakimbizwa na panga zinatembea. Kwani haijaonekana hivyo katika bustani ya Edeni? Soma, Mungu aliweka ulinzi gani katika ule mti wa uzima? Eh? Yes, aliweka malaika katika njia moja na njia nyingine akaweka nini? Upanga wenye makali kuwili. Upanga umesimama unalinda njia. Huyo ni malaika. Bwana Yesu asaidie sana. Kwa hiyo inategemeana ya kwamba okay, huyu anayeita saa hii anataka nini? Msaada unaohitajika ni wa nini? Ndio maana ukizama katika maji na hakuna msaada wowote, unashangaa tu juu ya maji limetokea gogo linaelea. Gogo hilo unaanza kulifuata gogo, unakaa juu ya gogo. Wewe unajua umeokolewa na gogo. No, malaika huyo. Ila anajua akija kama malaika akili yako itachanganyikiwa, lazima aje kama gogo. Ambalo ita make sense ya kwamba ukiliona gogo kwenye maji utashangaa. Hautashangaa, utajua tu nimeokolewa na nini? Na gogo kwenye maji. Je, kama unanielewa sasa? Kwa hiyo inategemeana kwamba sauti ya huyo aliyemrithi wa wokovu saa hiyo, moyo wake, shauku yake ni kupokea kitu gani kutoka katika ulimwengu usioonekana. Na malaika wanakuja katika formation hiyo. Sijui kama uko unanielewa sasa. Anasema hao ni roho wanaotenda kazi wakiwahudumia hao walio au watakaourithi wokovu. Kwa hiyo uliye na urithi wa wokovu, unayo haki nyingine ya kuhudumiwa na malaika. Lakini je, unajua kuna hata siku moja ulishagawahi fikiria kwamba kuna malaika wako wanakuhudumia? Bwana Yesu asaidie sana. Kwa hiyo ili uweze kuijua haki yako katika wokovu, kuna mambo na kuna mazingira kadhaa lazima uielewe. Okay. Yaani ndio kitu nilikuwa nasema kwamba acha kuwa mtu wa dini, kuwa mtoto wa Mungu, kuwa Mkristo kwa maana ya mtu aliye ndani ya Kristo. Nimekuambia kusema tu neno ndani ya Kristo ni neno la nini? La kiroho. Kwa sababu tunakuona huko nje hapa, lakini katika ulimwengu wa roho wewe uko ndani ya nani? Uko ndani ya Kristo. Maandiko yanasema alifanya nini? Alituokoa, kisha akafanya nini? Akatuhamisha na kutuingiza katika ufalme wa mwana wa nini? Wa pendo lake. Unaelewa sasa? Anasema akatuhamisha na kutuingiza. Kwetu tulitolewa kwenye eneo moja kisha tukaingizwa katika ufalme. Kwa hiyo tunaishi ndani ya ufalme, tunatembea ndani ya ufalme, lakini ukitutazama saa hii kila mmoja ametoka kwake. Sio, unaelewa? Hapo kwako unapoona umetoka kwako, no, ni ndani ya nini? Ya ufalme. Uwe na akili hii, uwe na utashi huu. Akili yako ianze kuhama na kuacha kuyaona maisha kikawaida. Tazama kila eneo lilopo ya kwamba sio eneo la nini? Sio eneo la kawaida. Bwana Yesu asaidie sana. Na hii itawasaidia wale ambao ni waoga, unaishi kwa kushtuka shtuka, ukiguswa na jani unaruka. Yani ukiwa na akili, mindset ambayo imekaa katika ulimwengu wa roho, yani unawaza habari za ulimwengu wa roho, unayawaza maisha yako katika ulimwengu wa roho, unawaza mafanikio yako katika ulimwengu wa roho. Sikiliza, hautashtuka shtuka na vitu vinavyogusa nini? Vinavyogusa mwili. Kwa nini? Kwa sababu vile akili yako ulivyoitengeneza itaanza kuyaona yasiyofanya nini? Yasiyoonekana yanaanza kuja katika ulimwengu wako unaofanya nini? Unaoonekana. Na sikiliza, kinachoonekana kwako kinaweza kisionekane kwa nani? Kwa jirani yako, wala kwa rafiki yako. Wewe unaweza ukatembea, labda mko wewe na rafiki yako, unaona mko watano, mko wawili, lakini wewe unapotembea unashangaa upande wako wa kulia kuna wawili, upande wa kushoto kuna watu wengine wawili, lakini yule unayetembea naye hana habari na wala hajui kama mna company. Sijui kama unanielewa. Wala usihangaike kumwambia hivi hawa tunaotembea nao unawaona. Achana naye, kwa sababu unachokiona hakioni na hawezi kukiona, kwa sababu akili yake haijatengenezwa kujua ulimwengu wa roho, hajawekeza muda kujua ninaishi katika Kristo, ninaishi ndani ya ufalme, nyumba yangu imezingirwa na malaika. Okay, akili yako ikiimbaimba vitu hivyo mara nyingi, sikiliza, ulimwengu huo lazima uwe halisi kwenye maisha yako, lazima utokee.
Lazima utende kazi, kwa sababu Mungu atatambua sasa, okay, huyu sasa amejitafuta na anaanza kujijua, anaanza kujielewa, anaanza kujiona. Ndio pale vile visivyoonekana vitaanza kufanyika vinavyoonekana kwako. Usidhani ya kwamba vinaanza kuonekana kwa maana kwamba vinakuja kwenye mwili. No, ni wewe unaanza kubadilika, unatoka kwenye mfumo wa mwanadamu wa kawaida unaingia kwenye ulimwengu ule. Na ndio maana wanaotafuta kukuroga wakianza kukutazama wanaona umebadilika, mara kama umekuwa vingine. Ila wasio kutafuta na kuona ni yule yule yule. Sijui kama kuna mtu ananielewa sana. Hivi mko mnanielewa? Okay, nataka uweze kuelewa jambo hapa. Lengo langu ni kwamba usiishi tu kiasara hasara, utapoteza haki zako nyingi katika wokovu. Kwa sababu hata malaika wanategemea sana ufahamu ulio nao. Wanategemea sana unajua nini na una uwezo wa kuona nini. Je, ni kitu gani unatambua kuhusu ufalme? Ni kitu gani unatambua kuhusu wokovu wako? Hivyo wokovu umekupa nini? Maandiko yanasema tulihamishwa kutolewa chini ya nguvu za giza. Okay, inakuwaje leo umeshaokoka nguvu za giza ziwe shida? Maana yake haujajua hata wokovu wako ulifanyikaje. Saa utakayojua na kuelewa vizuri ya kwamba nguvu za giza hazina mamlaka tena na mimi, maana siishi chini ya hizo tena. Sikiliza, ndio saa ambayo zitaanza hata kukuogopa. Utaanza kusema sasa amejua. Amejua ya kwamba hatuna haki na yeye tena. Amejua ya kwamba hastahili tena kuangiwa. Amejua ya kwamba hastahili tena kurogwa. Amejua ya kwamba hastahili kuibiwa tena. Amejua, amejua, amejua. Na akajua umejua tayari, muda huo kila mmoja anaanza kuchukua nafasi yake vizuri. Kwa sababu katika ulimwengu wa roho hakuna manipulation. Manipulation zinafanyika katika ulimwengu wa roho kwa hawa walioko kwenye mwili wasiojua siri za nini? Za kiroho. Sijui kama wananielewa sasa. Maana sionei haya Injili, kwa kuwa ni uweza wa Mungu uletao nini? Uletao wokovu kwa kila anayeamini, kwa Myahudi kwanza na kwa Myunani pia. Maana haki yake, haki ya Mungu inadhihirishwa ndani yake. Nitakapokuja wakati mwingine nitakuja kuongelea hiki kipengele cha haki yake, kufafanua sasa hiyo haki yake, ni kuonesha tofauti ya haki ambayo ni righteousness na haki ambayo ni justice, kama ilivyoandikwa, mwenye haki ataishi kwa imani. Bwana Yesu asaidie sana. Lakini leo lengo langu ninataka uweze kuelewa hii nguvu vipi iletayo wokovu, na unajua ya kwamba wokovu wako na maisha yako na ya wokovu yako sustained na hii nguvu, yameshikiliwa na hii nguvu, yanaongozwa na hii nguvu. Je, unaitumiaje? Una ufahamu huo? Are you aware of that? Je, unajua hilo? Na toka ulipookoka akili yako inawazaga nini kuhusu Kristo? Inawazaga nini kuhusu wokovu? Inawazaga nini kuhusu Kristo? Je, unaona ni kama dini tu ambayo kazi yake ni watu kwenda kanisani, kuingia na kurudi, tupeleke sadaka? Nilikuwa naeleza wiki iliyopita hapa, naambia, na ndio maana kwa sababu hatujui thamani na hatumjui Mungu tunayemtumikia, ndio maana hata sadaka tunazokuja nazo kanisani ni za nini? Za ajabu ajabu. Watu wanakuja na chenji kanisani, wanasema wanakuja na nini? Na sadaka, sababu hawajui. Hawajui ulimwengu wa roho wa sadaka umekaaje. Hawajui inaweza ikatenda vitu gani. Hawajui ina thamani gani. Eti unaenda unatafuta chenchi ndio unakuja nayo kanisani. Wewe kweli unajua yanayoendelea katika ulimwengu usioonekana? Unajua? Bwana Yesu asaidie sana. Hallelujah. Na kwa sababu Wakristo wengi wamekuwa wajinga na hawana maarifa na ufahamu juu ya yale yanayoendelea katika ulimwengu wa roho. Maandiko yamesema wokovu wetu ni katika ulimwengu wa roho. Tumeokolewa katika ulimwengu wa roho. Tumeketishwa pamoja na Kristo katika ulimwengu wa roho. Tumefufuliwa pamoja naye katika ulimwengu wa roho. Unaelewa maana yake? Ishi sana katika huo ulimwengu wa roho. Acha kuishi kwenye huu ulimwengu unaoona. Achana na haya maisha. Maandiko yanasema yatafuteni yaliyo juu kule Kristo aliko. Yaani sasa hivi ni muda wa kuyatafuta yaliyo wapi? Yaliyo juu. Maana yake tafuta yaliyo katika, wekeza akili yako kuyajua yanayoendelea katika nini? Katika ulimwengu wa roho. Ni hasara kubwa Mkristo kuwekeza akili katika yanayoendelea katika mwili, kwa sababu yanayoendelea katika mwili yote unayoyaona ni matokeo ya yale yaliyokwisha kufanyika katika nini? Katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo unapoongozwa na hivi vinavyoonekana, unatembea nje ya wakati, unatembea nyuma ya wakati, kwa sababu ulimwengu wa roho unatenda kazi kabla ya matokeo haya ya mwilini. Kwa hiyo unapokiona kitu kimetokea, maana yake hicho katika ulimwengu wa roho kiliisha.
Muda mrefu. Ndio kinatokea kwako leo. Bwana Yesu atusaidie sana. Lakini ukiwa ni mtu ambaye unayatafuta yaliyo katika ulimwengu wa roho, maana yake utatembea katika saa ya haki yako, utatembea katika saa ya mambo na wakati timamu. Ukisikia maandiko yanasema parapanda italia, watu watanyakuliwa. Unasikia unaitwa unyakuo. Unaitwa unyakuo kwa sababu kuna watu hawatoelewa tukio hilo limetokeaje. Kwa nini? Kwa sababu ni wafu waliokufa hawatojua. Hawa wanaotembea chini ya roho hii ambayo ni ya wana wa kuasi, hawa wana wa kuasi walio katika roho hii ambayo inatenda kazi sasa, hii roho ya mfalme wa uwezo wa anga, hawawezi kuisikia parapanda kwa sababu haitopigwa kwa ajili yao, itapigwa kwa ajili ya wana wa Mungu wanaotembea katika ulimwengu wa nini? Sijui kama unanielewa. Mwambie jirani yako, saa yangu imefika ya kuishi maisha yangu kama yalivyo katika uhalisia wake, na uhalisia wake ninaujua ni katika ulimwengu usioonekana. Maana wokovu wangu watoka huko, amani yangu yatoka huko, baraka zangu zatoka huko. Oh, umekaa kila nikishika fedha waga sijui inaenda wapi. Unashangaa umeingiza hela, haupatagi hela, lakini siku ukizipata na zinavyoisha hujui. Zinavyoisha hujui. Umestruggle kupata 100,000 mwaka mzima, mwezi mzima unapambana. Sasa Mungu saidia, kwa bahati mbaya, nasema bahati mbaya, kwa sababu hata hiyo 100,000 hukutakiwa kuipata, unakabahatisha ka 100,000 pana kama ingia mkononi. Sawa, unasema Mungu amenikumbuka. Itazame itakavyoanza kuipukutisha hapo. Halafu mwisho wa siku ukikaa baada ya siku mbili umebaki na shilingi 20,000, unajiuliza hivi nilifanya nini cha maana? Kabla haujaipata ulikuwa na mipango mingi ya maana. Jiulize baada ya kuipata ni mangapi katika ya maana uliyoyafanya. Kama unanielewa? Unabaki tu unasema mimi jamani huwa nikishika hela zinakoenda sijui zinaenda wapi, na kazi zinaingia mikononi mwako. Na anayekwenda madukani na mawapi kununua vitu ni wewe mwenyewe. Ni wewe unayezitumia. Ni nini? Oh, sikiliza. Kuna jambo linaendelea katika ulimwengu wa roho linalokufanya mwisho wa siku ukikaa unapiga hesabu unajiuliza hivi nimefanya nini cha maana? Unashindwa kuona cha maana ulichokifanya. Ni kwa sababu tayari kuna mtu amekwisha kuwahi katika ulimwengu wa roho, katika ulimwengu wa yasiyoonekana. Hata hiyo 100,000 uliyopokea ilitakiwa upokee milioni, lakini umepokea 100,000. Na wewe unaona hiyo 100,000 ni baraka, kumbe ni hasara kwako. Kwa sababu gani? Ulimwengu wa roho kwako umefichwa, unaishi kawaida, unaishi kawaida, unaishi kawaida. Sema tangu sasa ninakataa kuishi kawaida, kutembea kawaida na kuona kawaida. Ninataka niishi kwa haki niliyo nayo katika wokovu, na haki yangu ni katika ulimwengu wa roho. Hapo ndipo palipo na haki yako. Sasa jioni ya leo tunakwenda kuyatibua yale yote ambayo yamevurugwa katika ulimwengu wa roho. Kama kuna nyota yako imevurugwa katika ulimwengu wa roho, jioni ya leo tunakwenda kuitengeneza. Kama kuna lolote umenyang'anywa katika ulimwengu wa roho, tunakwenda kufanya urejesho na wewe mwenyewe kukuingiza ukae sawasawa kwenye ulimwengu huo. Akili yako ibebe ufahamu wa mambo hayo vizuri. Yaani uwe aware, ujue. Yako mambo mengi sana yanafanyika. Nitakapokuja nitakueleza vitu vingi ambavyo kwa sababu ya watu kutokuelewa Ukristo maana yake nini na wokovu wao umebeba haki gani kwa ajili yao. Sikiliza, yaani kuna watu wanaishi maisha ya hatari, wanaonewa sana na nguvu za giza, na wakati wako katika ufalme wa mwana wa pendo la Mungu. Kuna watu wanaishi na wame wa kiroho, kuna watu wanaishi na wake wa kiroho. Si mnasikiaga hivi vitu eh? Mme wa kiroho, eh? Mke wa kiroho, eh? Spiritual husband, wife, nini, spiritual wife. Yaani unakuwa na lipepo fulani, hilo ndio limme lako na hauna habari. Sijui kama unanielewa. Unakuwa na lipepo fulani, hilo ndio limke wako na hauna habari. Maisha yanaendelea tu, wewe unaishi huko kawaida. Okay, nitakapokuja mara nyingine nitafunua mambo haya vizuri ili kuweza kuweka ulimwengu huu ukae sawa sawa. Hebu kwa dakika hizi simama hapo ulipo. Simama hapo ulipo. Simama hapo ulipo. Simama hapo ulipo.